Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana amezitaka jumuiya za hifadhi za wanyamapori nchini kuiga mambo mazuri yanayofanywa na Jumuiya ya Hifadhi za Wanyamapori ya Ikona wilayani Serengeti ili kuleta ufanisi wa jumuiya hizo katika kuwanufaisha wananchi waishio pembezoni mwa hifadhi hizo. Mheshimiwa Chana ameyasema hayo leo Novemba 15, 2024 wakati akizindua miradi ya kuendeleza utalii ikiwemo mradi wa barabara ya utalii yenye kilomita 22 iliyogharimu milioni 761.3 na mradi wa ujenzi wa vituo viwili vya kupokea na kukagua wageni Ikona Gate na Visitors Gate uliogharimu shilingi milioni 143.5 katika Jumuiya ya Hifadhi ya Wanyamapori Ikona.
Hivyo wakati umefika baadhi ya maeneo tujifunze kwa wengine. Ikona hapa mmefanikiwaje kuwa na eneo hili la jumuiya ya hifadhi ya Ikona? Hadi leo hii mnapata mapato, na kama mlivyosema kwenye taarifa yenu, mna wawekezaji wasiopungua 9, wawekezaji ambao wanachangia kijiji, wanaleta maendeleo, lakini pia ajira. Wawekezaji hawa ni hoteli, ni permanent tented camp, pahali pengine ni lodges. Wanalipa mapato kwa kijiji, vijana wanapata ajira. Haya yote ni maono mazuri ambayo rais wetu ametuelekeza na tumeyaweka katika sera zetu tulizo nazo, ikiwemo sera za masuala ya maliasili na utalii. Kwa kweli Ikona mko vizuri, tunawapongeza sana sana, makofi mengi sana.
Nikiripoti kutoka wilayani Serengeti mkoani Mara, Amos Makali, Kisa Media.